Maisha yangu kwa asilimia 95 ni mtu wa ziwani, au ni mtu ninayependa kukaa karibu na pale yalipo maji mengi.
Anasema katika ukuaji wake alipenda kuogelea na hii ilichangiwa na mazingira nyumbani kwao kuwa karibu na fukwe za Ziwa Victoria kabla ya kuhamia Dar es Salaam, ambapo alipata wazo la kutumia kipaji chake cha kuogelea kujiingizia kipato.
Baada ya kuwa nimeenda Dar es Salaam, nilitembelea mitaa ya Coco Beach. Nikaona kumbe kuogelea ni kipaji, lakini pia kuogelea inaweza ikawa ni fursa. Hivyo basi nilitoka Dar es Salaam nikaamua kuja Bukoba kwa ajili ya kuja kufanya mapinduzi makubwa kwenye swala zima la kuogelea kama burudani, lakini pia kama sehemu ya kuisaidia jamii iweze kuhamasika kuzitumia fukwe inavyotakiwa.
Umefanikiwa kwa kiwango gani kipato, lakini pia na kwenye kuokoa maisha ya watu?
Imesaidia maisha ya watu walio wengi kutokupoteza maisha. Waliokufa ni wachache sana ukilinganisha na idadi ya vifo vya maji nilivyokuwa nikikutana navyo hapa. Kila wiki alikuwa anakufa mtu kabla sijaanzisha harakati zangu hapa chini ya Kiloyera Tours.
Kati ya watu ambao tunashirikiana nao katika shughuli za maokozi majini ni watu ambao wanatambulika kwa majina ya Beach Boy. Wao shughuli kubwa wanayofanya ni kwamba endapo kunakuwa na tukio lolote la mtu kuzama kwenye ziwa au kwenye mto, wanajitolea kwenda kufanya maokozi ili kuweza kupunguza athari ambazo watu wanaweza wakazipata.
Swala la kipato, sisi hatufanyi kazi kutafuta pesa. Pesa ni matokeo ya kile ninachokifanya, na naomba nieleweke, palipo na kazi yenye mwendelezo, yenye usimamizi makini, hiyo kazi pasina shaka ni lazima ipo siku itakuja kunilipa.
Mbali na uangalizi wa wageni wanaofika katika fukwe hizo, anasema shughuli yake nyingine ni kufanya usafi wa mazingira katika eneo hilo.
Kwa sababu fukwe kama majira haya ya kipindi cha baridi, fukwe inaleta maji, yanaleta takataka nyingi. Kwa hiyo unajikuta muda wote ili eneo letu liendelee kuwa zuri na kupendeza na kuvutia walio wengi, tunashughulika na mazingira kwa kiwango kikubwa. Bila mazingira, bila kusafisha ufukwe, basi hiyo bichi haipo.
Mchunguzi anaiona hatari ya watu walio wengi kutofuata utaratibu maalum wakati wa kuogelea.
Swala la swimming outfits, kama nilivyosema awali, ndugu zetu au wageni wetu hawajawa na mwamko wa kuja kwenye fukwe. Kwa hiyo hata swala la kuambia kuogelea ni mtihani. Lakini hao ambao wanajaribu kuogelea hata outfits hawazijui. Ipo swala la walimu wanakuja na shule, wanafunzi wanaingia majini na uniform, kitu ambacho ni hatari sana, kwa sababu nguo za kuogelea zinajulikana, ni nguo ambayo inatakiwa iwe plain kama mcheza mpira.
Lakini je, anazungumziaje mitazamo ya watu ambao wamekuwa wakiitoa juu ya Beach Boy?
Na naomba hili lieleweke, mabichi boy ni wale wanaosimamia shughuli zote zinazofanyika ufukweni. Kwa mfano mimi ninashughulika na michezo ya watoto, ninashughulika na michezo mingineyo, ninashughulika na mazingira, na ninashughulika na kuzijua tabia za watu walioko hapa, kwa maana ufukwe unakusanya watu wengi, kwa maana kusimamia masuala ya ulinzi na usalama kwa kiwango changu. Lakini inapofika kwenye kuogelea, si lazima mimi niingie majini. Mimi nitakukaribisha, tutafanya biashara, tutamaliza biashara, nitakupa mtu wa kwenda naye majini. Huyo sasa ndo nyie mnachanganya kati ya muogeleshaji na beach boy. Hao ndio watu wawili tofauti.
Kwa sababu tumezoea sisi mabichi boy wengine kidogo hawako makini. Kwa hiyo tumeshuhudia kama Dar es Salaam watu wanatapeliwa, binti anaingia kuogelea, anazulika huko, lakini huyu amekuwa ni mtu wa tofauti sana. Ni mtu mmoja ambaye huwezi kuamini, anakukarimu, anakukaribisha, unampa vitu vyake, anakuhifadhia vizuri tu pasipo shaka, hata kama ni pesa.
Moses Chazi, mchunguzi au Beach Boy wa Bukoba, alianza kufanya kazi hiyo rasmi katika fukwe za Ziwa Victoria mjini Bukoba zaidi ya miaka 12 iliyopita, na matamanio yake ni kuona watu wengi wanachangamkia fursa hiyo ili kuweza kupata vijana wengi ambao watashiriki kimataifa katika mashindano ya kuogelea. Benson Eustace, Habari Weekend, Bukoba, Kagera.